Wewe mtoto wa marehemu. Kwani wewe si nimekwambia ukae nje?
Lakini mama, nitatokaje nje sasa hivi na wakati ni usiku?
Unajua Tivu,
Naam.
ndoa ni ndoano. Usione wanandoa wanapita barabarani wanatabasamu, wameshikana mikono huku wakicheka.
Wewe usiku uko nje watu wanaliwa. Kuna mtu umesikia ameliwa amemezwa? Sasa je? Usinitibue, naomba uende nje.
Kuta nne za nyumba zina siri kubwa sana. Huwezi kuamini mke wangu wa ndoa ambaye mpaka kwa nimemlipia mali, nikimwomba haki yangu ya ndoa hataki kunipa.
Ah, we, masiara hayo kaka.
Takuja nikujumuisha na mama yako huko kuzimu. Muone kwanza.
Tivu, ninachokuambia ni kweli. Sema kwa kuwa wewe bado haujaoa, huwezi kuamini hiki ninachokwambia mpaka pale utakapofikia ukaamua kuoa.
Ila leo umenichosha sana mpaka sitamani kunyanyuka hapa.
Sasa kidogo tu hivyo jamani.
Kidogo wakati mimi naona ni kubwa. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu nina kama miezi 3 sijafanya tendo la ndoa na mume wangu.
Yaani ina maana nyewe unataka kuniambia mliooa kabisa, yani mnateseka kweli kuipata kweli?
Baba.
Hebu bwana sogea huko we naye, muone alivyo mbaya sura. Bahati yako tu Mungu amekupa rangi. Kwani si nimekuambia tulia, unachoshindwa kutulia kitu gani? Mimi nashindwa kuenjoy muda wangu hapa.
Ah, kaka acha hizo bana.
Unaweza kaiona hii hapa na usiilambe hata kama umeoa.
Lakini ungenisikiliza tu kidogo.
Nikusikilize? Ushai kuongea vitu vya maana wewe na huo umri? Una vitu vya maana vya kuniambia mimi hapa? Alafu nisikilize, ukimuona huyu wangu kaja hapa ndani, marufuku nitaita na marufuku nisogelea.
Ni ngumu sana, lakini siku moja ukioa utakuja kuiamini haya maneno yangu niliyokuambia. Endelea kupambana, ila usikurupuke ukaoa.
Ya brother umenifumbua kitu. Siamini amini hivi.
Wewe ulioko nje ya ndoa unatamani kuoa, si tuliopo ndani ya ndoa tunatamani kuacha ili tuwe mabachela.
Nimekwambia mimi, lakini nimekupa onyo. Kama nataka nikujumuisha alikoenda mamako, sema. Muone kwanza, una uchawi wewe.
Basi sawa, umenifumbua kitu.
Yeah.
Yes.
Kuwa makini.
Hamna shida kaka.
Basi sawa.
Poa, ngoja mimi niondoke zangu bana.
Maana unisikilizi, una mama mwingine unataka kumsikiliza? Nitakupeleka kwa marehemu kamsikilize. Toka hapa.
Nenda huko.
Kichogo kile.
Shikamoo baba.
Marahaba nyoka.
Jambo.
Vipi?
Oh, baba, ngoja kwanza. Kuna mtu yuko huku ndani. Anakuja, mara ananiambiaga ni mwite yangu.
Ah, nini?
Umekaa katoto kama kachawi, alafu nitakuja nikaue siku moja unajua.
Sema unakamshia mama.
Ah, na nikila bana, mimi ndo muda wangu wa kuenjoy. Babake mwenyewe ndo huyo akija Yaani mimi nikimfikiria hata babake nachoka kabisa na lile mwili lake alionalo libaya. Alafu mtoto mwenyewe nahisi alipigwa. Huyu mtoto kwa anafanana mamake, nikimwangalia hawafanani unajua.
Itakuwa alipigwa.
Nahisi alipigwa, mtoto ana mweupe hivyo alafu ni baba liko vile.
Kuna mtu anakuja mama anasema ni mwite yangu na hata sasa hivi yuko huko ndani.
Yuko ndani. Amekaa na mamako. Na mamako anasema muite yangu.
Anasema ni mwite yangu.
Sikiliza. Ni mara ngapi leo kuja?
Mara nyingi tu mbona anakuja.
Kisha kuja naishia sebuleni au anafika mpaka wapi?
Mimi ananiambia nitoke nje. Ndio maana hadi sasa hivi niko zangu natoka hivi.
Saizi ulikuwa nje? Mbona ni usiku sana? Okay. Twende. Twende.
Mume wangu. Karibu. Karibu mume wangu, karibu.
Asante. Takushinda.
Salama vipi? Mbona umerudi leo na ulisema unarudi wiki ijayo?
Hamna, mipango tu imebadilika, mambo yamebadilika.
Sasa kazi umemwachia nani babangu?
Kazi? Oh, sijali, unajua kuna mtu yuko pale anashughulikia.
Sawa, karibu. Angel, ulikuwa nje usiku sasa hivi? Sio vizuri kukaa usiku nje, sawa mama? Wewe unawahi kuingia ndani, sawa?
Vipi? Unasoma lakini?
Ya, anasoma vizuri kweli. Japo sasa hivi huyu mtoto wako ameanza kusumbua. Anataka kwenda shuleni na hela yani. Kila Jumamosi anasema anaenda sijui na 5,000, sijui anafanya mitihani ya kila wiki. Lakini sio shida. Si unajua tena ni kama mwanangu na hivi tunafanana rangi nini. Japo kanizidi. Ila nampenda, ni binti yangu nzuri.
Mimi kajua anazingua kwa sababu labda anafanya mambo ya kijinga kijinga, na hata kama akifanya mambo ya kijinga kijinga, huyu ni mwanao, inabidi umwadhibu. Unampiga kwa kumuonya kwamba usije kurudia tena.
Wala usijali mwanangu. Yaani mimi huyu namkea sana. Si anaelewa yeye mwenyewe tukibaki. Umeoga kweli?
Tuache kidogo nje, nenda kaendelee kujisomea. Haya.
Kwa ulivyokutana na Angel huko, hakuna kitu amekwambia?
Nani Angel? Angel anaongea mambo mengi, mambo ya shule. Kwani kuna tatizo?
Kumbe ni shule tu. Hamna tatizo mwanangu, wala hamna shida.
Kuna usalama kweli?
Au usalama upo kabisa, yani usalama upo mwingi sana kama mnavyoniona nawasha TV hapa naangalia kwaya. Nikakuandalia maji uoge.
Maji amna, ila nilikuwa nataka nikwambie hivi kwamba huyu mtoto unajua kwamba yani ishi naye vizuri. Huyu mamake tayari hayupo tena duniani.
Najua mwanangu.
Mtoto marehemu tayari.
Sijali. Mimi naishi naye vizuri, najaribu kuwa naye makini hata kiakili pia, kwa sababu unajua kuishi na mama mwingine ni tofauti.
Angel nini?
Njoo huku kuna mtu.
Hebu nimekwambia uende ukapumzike. Kuna mtu gani sasa?
Mimi naona kama kuna mtu huku.
Wapi?
Huku, twende ukaone, njoo.
Wewe Angel naye mtu gani humu ndani? Si nilikuwa peke yangu lakini mbona unakuwa hivyo? Hamna hata mtu mume wangu. Si unajua huyu mtoto huenda anaweseka. Wewe unaanza kuona mizimu eh?
Ngoja nije. Acha nikamsikilize.
Ai, sawa.
Inaweza kaa hatari. Unajua mtoto anavyoongea inabidi msikilize. Kwa kuna kitu cha hatari yeye kakiona.
Huyu hapa nahisi anaonaga na mapepo mume wangu. Ungemwacha tu atulie alafu kesho nimuitie mchungaji. Mimi namuitiaga mchungaji amuombee.
Hebu kwanza nione. Nakuja mke wangu.
Twende ukamwone.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Akiingia kuoga, fanya haraka utoke sawa?
Baba, kuna mtu ambaye nilikwambia yuko chini ya sofa nyuma pale ambapo mama kakaa, nenda kaangalia, nimemwona.
Umemwona?
Ndiyo, yuko nyuma ya sofa pale kajificha, kamwangalia.
Aya, okay. Subiri hapo.
Hapa.
Subiri hapo kwa kuja.
Vipi, kuna nini?
Unadhani anakuwaga na maluelue tu.
Nimekwambia mimi huyu mtoto ana maluelue. Afu mume wangu, muda umeenda, si ukaoge?
Mi siogi. Nitaoga baadaye. Hivi unajua mke wangu, mi napenda sana kuwa mwaminifu. Katika hii dunia mi namwogopa sana Mungu.
Mume wangu, sasa naniambia hawezi kumwogopa Mungu unavyoona. Unajua Mungu anatisha na ni mkubwa.
Aiyo. Lakini pia mi sipendi watu waigizaji. Au waigizaji igizaji hao siwapendi kabisa.
Mume wangu, mimi mwenyewe najua kuwa hupendi kuangalia movie. Lakini sasa hivi ungeenda kwanza uoge.
Na siku zote wanasema za mwizi ni 40. Unajua kwa nini nasema hivi? Kuna sehemu nimesoma ndio maana ya maneno nakwambia.
Mume wangu, tungeachana kwanza na misamiati. Sasa hivi umetoka kazini, utoe kwanza jasho, unajua umetoka umepigwa na jua.
Kuna sehemu moja nimepita nikamwona yule mwanamke, nikamwambia wewe mwanamke, wewe mwanamke mjinga huwa anaivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Na usizani ukifanya jambo labda utafanya milele bila kujulikana. Ni lazima nitafanyaje? Litajulikana tu.
Sasa mume wangu, wewe maneno gani unaongea?
Yaani nakufundisha ili uamini kwamba Mungu yupo. Mungu wa Nazareti, Mungu wa Yohana yupo na mimi. Kwa hiyo kila utakachofanya ni lazima fanyaje? Anionyeshe. Sio, umenielewa? Baba, toka huko.
Eh?
Unashika nini? Yeah?
Hamna.
Kumbe nishajulikana.
Njoo mara moja, pita hapa.
Sasa tuyaongee kiume.
Mi sio mwanaume wa kuongea na wewe. Mi ni mwanaume wa kuongea na wanaume wanaoheshimu wake za watu.
Hizo zimo.
Kwa hiyo hizi nywele umefuga kwa ajili ya mke wangu? Brother, unajua kumtunza mwanamke, unazijua gharama? Yaani unavyomkuta ni mzuri, amependeza, kavaa vizuri, unajua amegharamikiwa kiasi gani?
Mi bado mdogo.
Wewe bado mdogo. Kwa hiyo umekuja humu ndani kufanyaje? Yaani ungenijibu tu kwamba humu ndani umekuja kufanyaje? Unajua gharama vizuri ya mwanamke.
Mume wangu sikiliza.
Usinisemeshe.
Kidogo tu mume wangu. Wewe umeelewa vibaya. Umeelewa vibaya. Labda Angel kwa sababu hajui huyu ni nani. Mimi sasa nitaka huyu hapa, ili sofa huku chini kuna mguu umekaa vibaya, ndio nilikuwa nimemwambia aje kuliangalia. Sasa sijui
Yeye ni fundi.
Fundi wa kiatu, fundi rangi.
Fundi wa nani?
Rangi Na mechanical, manini. Haya furniture.
Furniture.
Okay, sawa, sawa. Nimekubali wewe ni fundi. Na kunikimbia uwezi. Nimekubali wewe ni fundi. Hivi hili sofa kwa chini lina mbao ngapi?
Na?
Linatumia mbao ngapi hili sofa? Aya, tuache na hilo. Hili hapa dogo la mtu mmoja linatumia mbao ngapi?
Na kisha akapotea.
Oya Kamashi, umesikia hizo stori za mganga Tila bana? Wewe jamaa anatisha yani mjomba.
Mimi stori za mganga Mimi namjua Mungu tu.
Hata hivyo bana Kamashi, watu wengi wanamsifia sana huyu jamaa bana, watu wengi wamepata mali sana bana.
Lakini kaka, unajua kitu kimoja hujapata kufahamu ni hivi, sio kila kinachoonekana kizuri ni chema. Watu wengi wanapata matatizo kupitia njia ya mkato, wanaenda shortcut, wanapata wamejipata kwenye matatizo.
Basi mimi nataka tu kujua ukweli wake.
Najua kaka, ukweli utajulikana siku moja, lakini kikubwa ni kutokukubali kudanganywa kaka.
Ni sawa tu, lakini twende twende mbele.
Watungi malala mikororo vugu kung'oa wala masi.
Anasema ako fine mbaya. Welcome home Kenya, tunapenda kuifinya sana.
Bana, uko poa? Nimeamua kuenda kwa mganga Tila anifunze kuwa mganga.
Usifanye hivyo sana, inabidi ufikirie matukio yake kwanza.
Lakini nataka kuwa maarufu haraka na nipate mali.
Unajua hii njia fupi hizi mwisho italeta majuto. Wewe fanya kazi yako kwa bidii, alafu utapata njia iliyo sahihi.
Sawa kaka?
Na una uhakika kaka?
Ndio kaka. Unajua hii mali ya haraka mwishowe unaweza kuwa mtego mkubwa na utakushinda kutoka kwa huo mtego kaka. Sasa afadhali utie bidii kwa kazi zako ili mwishowe ufanikiwe kwa njia iliyo sahihi.
Nimekuelewa, nitafikiria kabla ya kufanya maamuzi.
Na ukielewa hivyo, hiyo maamuzi ndio ambayo utafanya, I think itakuwa busara sana. Sawa, wewe tutashirikiana kaka.
Haya sawa.
Jamii imejawa
Oya, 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 mtumia kiasi. Azim, najua sijakosea nikidhani wewe ndio Kamashu.
Ndio, ni mimi.
Wewe ndio unarudisha mipango zangu nyuma. Kila ninachokipanga wewe ndio unarudisha nyuma na kupinga mipango zangu.
Mi huwa sipingi mipango ya watu, mi hupinga uongo na uovu.
Oya blaza, sasa nisikize hapa. Haijalishi unapinga uongo, unapinga uovu. Ninachokuamrisha, wachana na mimi, wachana na mipango zangu. Mimi nimeangusha wengi sana kupitia mtego zangu blaza, na ukizidi kufuatilia mambo yangu kaka, mimi nitakuangusha pia wewe. We jiendelea kujiita tu Kamashu Kamashu. Bro, achana na mipango zangu. Sijui kama unanielewa kaka.
Huo ni ukweli, ila mitego yako haiwezi kunishika na kunidhuru mimi endapo nitasimama katika ukweli wangu.
So kumaanisha unajitambua kaka?
Ndio, mimi najitambua.
Unajitambua kabisa.
Kabisa kabisa.
Haya, nataka uelewe hivi. Huu ni mwanzo tu kaka, na mambo ndo yanaanza.
Mimi nishakutana na mtego wako wa kwanza na nikaushinda, hivyo mimi hautanitisha tena.
So wewe unaona kama itakuwa rahisi?
Kabisa? Kwangu itakuwa rahisi, maana bado nitakushinda, nitakushinda.
Kaka, Kaka, itabidi ujikakamue sana, ila ni sawa.
Tunaamini kuwa.
We ongea mambo mengi, wacha tuone mwisho wake basi.
Hamna shida, hamna shida.
Haya sawa, tungoje mwisho wake.
Tumuache Jalali, maana ye halali.
Haya, vipi?
Leo nimekuja na umbea.
Na wewe na umbea wako huu. Juzi ulisema uliota ukiwa na mama mkwe.
Leo lazima tujue siri ya Tira, maana watu wanaishi kijijini na hofu.
Ndiyo kaka, nimeona nami maovu yakitendeka katika kijiji hiki, na nami pia sijapenda haya maovu.
Story gani inaendelea hapa?
Kwa story kuhusu Tira, maana hujasikia hizi story za Tira?
Mimi naamini kabisa ana nguvu za ushirikina.
Leo lazima tujue ukweli.
Kaka zangu, inabidi tuwe waangalifu tena, tuangalie kabisa, maana anaweza kuwa amewekea watu mitego huyu Tira.
Basi tufanye uchunguzi kabla hatuja take action.
Na hilo ndio tutafanya, ama ni aje wazee?
Ni hivyo tu nina.
Ehe, Victor. Sasa before action ni nini sasa mmepangia sasa? Mmepangia nini? Kwa sababu nasikia mnaongea kuhusu tu mganga Tila, mganga Tila, natembea hivi mganga Tila sijui amefanya nini. Ni nini mnapanga kufanya sasa?
Mbona hayo mambo ni kama mageni kwangu? Si mimi nikipata habari ni lazima nitachangia tu. Ama unaonaje?
Unajiona unajifanya kujizima data. Si wewe huku ndo unachangia mambo ya sijui kufuatilia mganga Tila sijui anafanya na nguvu gani. Victor, usijizime data. Wewe ndo mwanzilishi sana wa haya maneno ati kunizima mimi, kuninyamazisha mimi.
Sikiliza nikwambie. Nasikia umechukua Rams akawa pande yako ukamroga. Sasa hao ndio watu wanatumia kuwatesa wengine. Sasa ngoja, sikia hii. Mimi hautanitisha. Hii mimi na ujasiri wangu mwenyewe na hautaniweza. Haya, we nifokee tu. Nimekwambia usije kujutia.
Unasemaje wewe kijana? Vipi wewe? Mbona unaendelea kujizima data?
Alafu hivi unavyosema mi nimemchukua Ramsi, nani alikwambia mi nilichukua Ramsi? Wacha nikwambie, mara ya mwisho nilikutana na Kamashu, alijiona sana jeuri. Ndaanza kuwaonya kwa vitendo, na wewe leo wacha nikuonye kwa vitendo ili iwe mfano kwa wengine. Ni kawaida yangu, ninapoanza ni mwanzo tu blaza, huu ni mwanzo tu. Yaani nakwambia ndo mtanielewa na ndo ndawatenda hii kijiji.
Hapana mganga, mbona ni kama unanitisha?
Mbona ni kama unaogopa? We Victor, una nini? Eh, mimi nimeitisha boda mpaka saa hii hajafika. Na wewe unatoka huku mbio, hebu niambie shida ni gani?
Kaka, nakwambia mimi leo nimeona huyo mganga Tila hivi kabisa kwa macho yangu haya. Nafanya natoka mbio hivi.
Unamaanisha Tila ameanza kutisha sasa? Amekutokea?
Yaani amenitokea tu hivi. Wakati anapotea alinizunguka kama umeme na kisha akapotea.
Sasa mbona kama imekuwa tisho sasa kwa kijiji? Nami nisimame hapa nikute? Ah, we ngoja. Tena ni wewe. Victor ameniambia umekuwa huko umemtisha. Niwache mimi. Mimi hata kwetu ananitegemea.
Vizuri sana. Najua Victor amekupa habari, na mimi mwenyewe wacha nikukamilishie. Ndo picha limeanza. Kitu ninachowaambia, sitaki mfuatilie maisha yangu, mwachane na mimi. Ninachokifanya hakiwahusu.